Maisha ni fumbo. Tunapokuwa tunaishi hapa duniani, ukitenda mabaya utazungumzwa, na ukitenda mema utazungumzwa. Na utakapojaribu kuwaridhisha watu wote utakuwa umechoka sana. Leo katika somo la Injili tutasikia Mafarisayo wameshasikia kwamba Yesu alikuwa anafanya miujiza, lakini wanamwambia tunataka ishara kutoka mbinguni. Anawaambia kizazi hiki hamtapata ishara. Na cha ajabu Yesu akawaacha, akapanda chombo akaenda. Katika maisha yetu tunapokumbana na watu wenye ugomvi ambao hatutakii mema katika maisha, waache, acha kupambana na yeye na wao, utachoka bure. Hao watu walikuwepo hata wakati wa Yesu. Kama waliweza kupinga Yesu, sembuse mimi na wewe. Jambo la maana ni kuwa na nia njema na kumfuata Kristo. Miujiza ambayo wanataka au ishara, mbona ipo katika maisha ya kawaida. Kwamba unapumua ni ishara tosha, ni muujiza. Kwamba unaweza kutoka nyumbani unaenda kazini, unakuja kanisani, ni muujiza tosha. Na kwetu sisi katika ibada ya misa, katika kushiriki neno la Mungu, pia katika mageuzo ya mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu, ni ishara na muujiza tosha. Shida ni kwamba mimi na wewe wakati mwingine tunakuwa kama Mafarisayo, hatuamini. Na hata kupokea Ekaristi tunapokea kwa mazoea. Kusoma maandiko matakatifu tunasoma kwa mazoea. Ndio maana maisha yetu hayabadiliki. Jana ilikuwa siku ya wagonjwa, tulipaka waumini mafuta wote ambao walikuwa hapa kanisani. Wengine wamekuja kutoa ushuhuda, wamepona. Wengine hawajapa kutoa, lakini tunajua wamebaki hivyo hivyo. Ni kutokana na nini? Mazoea. Wengine labda hawakuamini kwamba kwa kupaka mafuta mtu anaweza kapona. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongeze imani na tusikate tamaa katika maisha, hata kuzungumza vibaya. Sio wa kwanza. Hata Yesu mwenyewe alizungumza vibaya, lakini aliendelea na kazi ya ukombozi.